Jack Oguda, mambo?
Salama salama.
Diamond Kusimba na Mzee Toldo hapa ndani ya Radio Jambo Sports Rap.
Asema Diamond na Toldo.
Tuko shwari.
Yep.
Siku mingi bana, naona unasema foreigners waanze kuangaliwa miaka bana wakija kucheza Kenya.
Miaka hata wa Kenya lazima tuangalie miaka.
Naam.
Kwa hivyo age ni kitu iko serious sana na iko rampant sana Africa, so lazima to make sure we have the right people to playing the football.
Aha.
Shida ile tuko nayo ni pia hatuko na grassroots development projects nzuri
Naam.
juu hiyo inaweza saidia ku identify the young talent ambao ndio the future of any sporting nation ama hata any nation.
Aha.
Kwa hivyo we need to tuangalie sana mambo ya youth.
Na jambo hili umeligusia sana kwa sababu ya kitu gani pengine? Manake KPL mmekuwa mkirun for quite a while saizi. Ni kitu gani kimefanya mkaanza kuangazia mambo ya umri na sana sana ya watu ambao ni wa kutoka nchi za kigeni?
Kwanza kabisa shida iliyoko ni kwamba tulikuwa na sheria ambayo ilikuwa inaruhusu only 5 foreign players, lakini mwaka huu tulipata kwamba federation iliweza kuwapatia vilabu ambazo zilikuwa zinashiriki kwenye CAF competition wanaweza ongezea wawili.
Yes.
Kwa hiyo sasa unapata kwamba jambo hili kuna wale makocha ambao wako wamekubaliana nayo, wanaona kwamba hatupatii wachezaji wa ndani wetu fursa ile ya kucheza kwenye ligi kuu. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaongelea juu yake kama KPL, na msimu ujao tutaweza kuona kwamba tuwe na wachezaji homegrown zaidi kwenye uwanja kuliko wachezaji wa kigeni.
Na pengine kwa maoni yako, mchezaji ambaye anatoka nchi ya kigeni ni mtu wa umri gani ambaye mnaweza kubali? Yani kuna age limit ya on the upper side ama on the lower side? Ni kitu gani mnaangalia age?
Bado hatujafikiria hapo kabisa, lakini ni kitu ambayo mwenye vilabu wanajadiliana. Kwa hivyo msimu ujao kutakuwa na sheria ambayo watakuwa wameiweka pale. Ndio.
Lakini sana sana wewe kama kiongozi, lengo lao pengine ni nini? Kukubali wazee wacheze ama kusema mchezaji, is there an age cap ambao wanajaribu kutafuta kulingana na experience yako? What are they trying to do?
Unajua bado tuko mazungumzoni, kwa hivyo siwezi jua kabisa, lakini tunajua kuangalia nchi ambazo zinaweza kuwa na zinaweza tatua shida ya foreign players. Nakumbuka kwamba ile rule ya 6 by 6 plus 5 ambao FIFA walikuwa wamewekelea pale, so tunaweza kuangazia kama tufuate hiyo ama tuone jinsi ambayo tunaweza saidia wachezaji wetu wa kindani kwenye ndio tuweze kuimarisha timu kuu ya taifa.
Ndio.
Hapa kwa umri tu ndio nilikuwa na wasiwasi, manake mtu aweza kuwa ana umri lakini ile talanta iko, ile experience analeta kwa team pia inasaidia. Hiyo kitu pia mtakuwa mkiangalia.
Tuangalia hiyo.
Aha.
Kwa hivyo ni swala ambayo haiwezi malizika haraka. Lazima tuangalie jinsi nchi zingine zinaweza tatua shida hizo.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Asante sana Jack kwa muda wako.
Okay, karibu.